Kwenye mkaja, kwa faida ya watu wote, tunausikia sana mkaja ya mama, umefafanua pale, unakuwa umejifunga siku 40.
Mm. Eh.
Yeye anapoleta analeta pesa, analeta nini? Analeta nguo au pesa?
Hasa inategemea nyinyi mnataka nini mila zenu. Kama sisi tuliletewa pesa.
Mm. Mm.
Tunasema tu mkaja wetu na kilemba ni shilingi fulani. Kwa hiyo inakuwa nusu baba nusu mama.
Ah, okay. Nusu mama, okay. Kwa hiyo bi harusi.
Alafu mahari mwenyewe anasema mwenye bi harusi kama anataka kitu fulani.
Aha.
Na inakuwa mahari ni ya mwanamke, sisi hatuigusi.
Mm. Okay. Kwa mahari ishatolewa.
Mahari ishatoka.
Ndio hutaki kutuambia shilingi ngapi?
Asiwezi kusema lakini ni mahari mashallah.
Eh?
Mashallah.
Pale kwenye ndoa tutasikia kwa mahari mliokubaliana. Ndio itakavyokuwa.
Noti imechanika.
Lakini mahari mashallah Barnaba kajipinda.
Sawa. Kajipinda.
Kajipinda.
Tuna taarifa kwamba Barnaba amebadilisha dini.
Ndio.
Sasa unajua kuna taarifa nyingi, mitandao inasema, watu wanasema. Wewe ukiwa kama mama mkwe mtarajiwa Barnaba, mpaka anakuja pale na binti yako Muislamu, hamkulijadili hilo kwamba inakuwaje kwenye dini na mlifikia maamuzi ni kweli alislim akathibitisha ameslim, au lilikuja jina bwana huyu tayari Sheikh Yusufu?
Mm. Eh. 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 Hapana. Unajua kwanza Barnaba alivyoleta barua alileta kwa jina lake la Kikristo.
Okay.
Alivyoleta kwa jina la Kikristo, watu walivyosoma barua, ndugu zangu mimi, wajomba zangu, kaka zangu mimi ambao ni wajomba zake na Raya.
Mm.
Wajomba zake Raya.
Mm.
Walivyosoma ile barua wakasema mbona barua ina jina la Kikristo?
Uh-huh.
Kwa hiyo lazima Raya kama ni Muislamu au aposwe na jina la Kiislamu, na kama mwanamume wake ni Mkristo, wamekubaliana labda waoane Kikristo, basi tumwambie Barnaba, Barnaba jina lilokuja huku ni la Kikristo na mwanamke uliyomposa ni Muislamu.
Mm.
Sasa hii ndoa yenu itakuwa ni ndoa ya aina gani? Na sisi ndoa tunaoitaka ni ndoa ya dini.
Mm. Mm.
Haijalishi iwe ya Kikristo, haijalishi iwe ya Kiislamu, lakini sisi tunataka ndoa ya dini.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Barnaba akasema basi hakuna shida mama, nitakujibu.
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Basi baada ya hapo sikujibiwa, nikaja nikaona surprise.
Ehe.
Tayari Barnaba ameshabadilisha dini.
Okay.
Ehe, na mtu ambaye alimchukua kumpeleka kumbadilisha dini ni mtu wangu wa karibu.
Ah.
Ehe, ambaye alimpigia tu simu na kuomba unisindikize sehemu fulani. Akamchukua akampeleka msikiti Maamur, Masjid Maamur, ndiko Barnaba alikobadilishwa dini.
Mm.
Na Barnaba amebadilishwa dini vizuri kabisa na amesaini kila kitu mpaka picha zake ziko pale na amekubali.
Mm.
Kwa hiyo Barnaba ni Muislamu, Barnaba akifa atazikwa Kiislamu, Barnaba akifa atarithiwa Kiislamu, Barnaba ni Muislamu. Na sasa hivi Barnaba anaswali, anaamka usiku anaswali sala zake za usiku za kumuomba Mwenyezi Mungu.
Amejifundisha kuswali,
Wana mwalimu anakwenda nyumbani kwao kila siku saa 3 usiku kwenda kuwafundisha Qur'an.
kumfundisha. Okay. Jina yake nani la Kiislamu?
Anaitwa Muhammad.
Mashallah,
Okay.
Nice.
mashallah.